Jumapili, Jumamosi iliyopita tulikuwa tuna ugeni hapa katika darasa zetu. Alikuja mratibu wa dawati la jinsia kutoka ofisi ya RPC kuja kuzungumza na wazazi ambao ni wanafunzi juu ya taarifa zilizopo katika jeshi la polisi kwa matukio ambayo si ya kawaida yanayofanyika katika maeneo yetu na katika majumba yetu. Jambo lile lilishtua nafsi za wengi na liliwasikitisha wengi. Tukasema inshallah Ijumaa ya leo tuweze kushirikisha na wenzetu wayasikie yale ambayo tuliyoambiwa kutokana na hali iliyopo hivi sasa katika mji wetu wa Shinyanga na maeneo mengine, lakini kwa kuwa tuko Shinyanga tutaizungumzia Shinyanga yetu. Ndugu zangu, kina baba na kina mama, katika manispaa yetu ya Shinyanga kumezuka wimbi kubwa. Wimbi hili siwezi kuzungumza kwa ukubwa wake kutokana na yanayofanywa na wakubwa, sababu wao ni wakubwa, wanafanya kwa hiari yao, lakini nazungumzia wale ambao wanayefanyiwa mambo hayo bila idhini yao na wanayafanya bila hiari yao. Wazazi tuwaambie, na ndivyo ilivyo. Mara nyingi mzazi huwezi kujua tabia ya mwanao na anayoyafanya katika maisha yake, lakini ilivyo, limezuka wimbi lenye ushahidi la watoto wetu hawa wavulana na watoto hawa wasichana wanasoma shule kuanzia primary na kuendelea kufanya matukio ya ngono wao kwa wao bila wazazi kujua. Watoto wetu hawa wa mashuleni hawa, mmoja ushuhuda tuliopata siku ile ni ushahidi uliotolewa matukio yaliyotokea shule ya msingi ya Nala baada ya kuonekana kuna mtoto aliyohamishwa kutoka town school aliyekuwa na tabia ya kulawitiwa na akaanza mtindo wa kuwalawiti watoto wenzake, akahamishiwa Ndala na kule akaanzisha mchezo huo. Watoto wakaona ni jambo la kawaida, wakaanza mchezo huo, na siku ya operation walipotaka kujua hilo, wakaanza kuwakagua watoto wengi, wakawa wanakuta wanatembea na vibiriti vyenye mafuta ndani yake kwa ajili ya kuwarahisishia mchezo huo. Watoto wengi, wazazi wenzangu, watoto wengi hawa wa kiume hawa, wavulana hawa, wanafanya michezo sana hii kati yao wao kwa wao, lakini wengine wameripoti wanafanyiwa na wakubwa. Mtoto wako anakuja nyumbani, anarudi, anakuja, anarudi, huna habari, hujui. Lakini kwa tamko hili ni waombe wazazi kina baba, tuliwaomba wazazi kina mama waanze kuwachunguza mabinti zao. Hali iliyoko sio salama. Na kina baba, wachunguzeni watoto wenu hawa, wachunguzeni, wala msione aibu, wachunguzeni muwaone wako salama. Kuna matendo mabaya sana wanayofanyiana hawa watoto, na kuna wanaume wakubwa wazima wanayofanyia watoto hawa matendo mabaya sana. Kule Ndala kuna bwana mmoja alikuwa anakuja na vibaskeli vidogo vidogo hivi, Ikifikia time anamwita mtoto fulani aliyemwanzishia mpango huo, anamwazima, anazunguka na baiskeli ile, alafu baadaye anamuingiza machakani, anamlawiti. Na akaanzisha mchezo huo kwa wenzake. Baada ya kugundulika, ndio akahojiwa, akakiri na akataja akafanyiwa na nani, na wanafanyiana hivyo wangapi. Lakini bado mabinti hawa, mimi ni mjumbe wa kamati ya mkoa ya msaada wa sheria, ni mjumbe wa kamati ya msaada wa sheria mkoa. Tuna grupu letu. Leo hii nimesoma message inasema hapa Bakurutu hapa kuna watoto watatu wamekamatwa wa kike wanasoma darasa la sita, na wao wamekamatwa wakiwa kwenye shughuli za biashara nini ya ngono, wanafunzi. Shule hatuhitaji wala majina hatuyataji, lakini wamekamatwa mabinti watatu wanafunzi wa darasa la sita wakiwa na wao wanafanya biashara hapo Bakurutu, wamekamatwa na wapo. Sasa tunakwenda wapi? Tukileta mtindo wa kuona mambo mengine haikuyasema, kuna usalama kweli? Hawa watoto wanafanyiwa mambo haya, hatimaye wataendelea shule kubwa, mwishowe wataajiriwa, mwishowe watagombea diwani, si ndivyo? Halafu mnakuwa na diwani shoga. Hali inasema tangu Jumamosi, mnakuwa na diwani nani shoga, au anagombea ubunge, anakuwa mbunge shoga, mnakuwa Shinyanga mna mbunge shoga, au anagombea urais, anakuwa rais shoga. Taifa linakwenda wapi? Wanaume, hebu tutafakari. Unafikiri vipi wewe kumshawishi mtoto mvulana mdogo na kwenda kumlawiti wewe mtu mzima? Bakurutu semejana bwana, mpaka shilingi 2000 nasikia wapo wa bei hiyo. Unashindwa nini mpaka unamfuata mtoto mdogo huyu mwanafunzi? Ukimkuta ndio mtoto wako anafanywa hivyo na mkubwa mwenzako, utafurahi kwa sababu na wewe unafanya hivyo? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Unavutiwa na nini? Na taarifa tulizozipata siku ile, na hili nalo la kushangaza, tumeshalipata kwenye vikao vingi huko, kwenye kongamano, makongamano mengi tu, semina nyingi, na yule mtu tuthibitishia wanaoongoza kuwaharibu watoto hawa kuanzia mabinti mpaka wavulana, kesi nyingi zilizoripotiwa kule, wanayehusika na mchezo wa kuwalawiti watoto zao kwanza ni baba zao, wajomba zao, baba zao wakubwa, babu zao wanakuja kutembea. Anakuja baba yako mzazi au mjomba wako, una vyumba viwili na sebule, kimoja cha wasichana kingine cha wavulana, sijui hao wasichana wanalala sebuleni, unamkaribisha baba, utalala na mjukuu wako. Kesi nyingi za uharibifu wa matendo haya kwa watoto wetu zimeanzishwa na wazazi wenyewe. Baba mzazi anamlawiti mtoto wake, anamwanzia hivyo, na mjomba naye akija anafanya hivyo, na babu naye akija anafanya hivyo. Kwa nini inakuwa hivyo? Huu ndio ukweli, ni ukweli usiopingika. Matukio haya yanafanyika. Wazazi ndio wako mstari wa mbele kuanzisha mambo haya kwa watoto zao. Sasa hali ya namna hii, ndugu zangu, ishakuwa ni mbaya mno. Hali ni mbaya, tutoke na tafakari hiyo, na inawezekana vijiweni tunajuana. Hebu muone mtu huyu anafanya mambo hayo, sio mtu mwema. Tuonyane, Ikishindikana, toa taarifa, hata angalau akamatwe. Lakini vinginevyo hii ni hatari kubwa. Wazazi wenzangu, haya mambo tulikuwa tunayafahamu muda mrefu, lakini kuanzia wiki iliyopita na huko nilipokuwa Mwanza kwenye vikao vya siku tatu, kwa kweli vimenipa ari ya kusema nilizungumze jambo hili. Habari hizi zinafanana kila mkoa, ni hivyo hivyo, matukio ni hayo hayo. Babu au mjomba au baba ashaghulika akamfanyia mtoto wake, mama analia, akiripoti kwenda kushtaki, anaambiwa ni aibu kwenda kumshtaki mume wako. Wanamalizana ndani kwa ndani, mama anapewa mawasia, anapewa kitu gani, anakaa kimya, wakati amegundua kwamba baba mume wake amemfanyia kitendo kibaya mwanaye wa kuzaa. Watu wanakaa nyumbani wanasuluhishana. Hili jambo ndugu zangu, ndivyo ilivyo. Tuache tabia ya kufumbia macho mambo haya, tuache tabia ya kusuluhishana majumbani kwa uharibifu huu. Haipendezi, ni jambo baya mno. Kwa hiyo nakuombeni tena leo hii siku ya Ijumaa, nawakumbusha kina mama, nakuombeni kina baba, usione aibu, usione aibu. Ukitoka leo hii, mwite mtoto wako, kaa naye, muhoji, na wewe umeanza mchezo huu, nataka nikuangalie. Ukiwa na lugha nzuri, ukampatia vizuri, utamuona. Mtu anapohusika na jambo utamuona. Sasa kwa baba, nisamehe. Nikusamehe nini? Ni nani tu fulani, mtapata habari nyingi. Lakini likitokea jambo hili, usipani kutoka na panga. Maana unaweza kuongea na mwanao akamwambia ni kweli nimeshaanza kufanyiwa hivyo. Anayemfanyia nani? Anayemfanyia ni fulani. Usitoke na panga. Wewe peleka taarifa kwenye vyombo vinavyohusika, yule mtoto akaeleze namna anavyofanyiwa. Huenda wakamatwa wawili watatu wakafungwa, huenda nusura ikawepo. Au kujulikana tu mtu mtaani, huyu ndo anachezea watoto wa kiume mitaani, watu wakajua, pia ni aibu kwake. Anaweza kujikuta hata akahama hata eneo hilo kwa kukimbia aibu. Anaweza akajikuta anahama hata mkoa kwa kukimbia aibu. Lakini tukikaa kimya tukasuluhishana majumbani, yakaishia nyumbani, amemaliza leo kwangu, kesho anaangalia mtoto mwingine mvulana mzuri ni yupi, anamshawishi, anamfanyia hayo. Kwa hiyo tunalea watoto ambao tunatarajia baadaye waje kuwa wazazi. Mtu akishakuwa anafanyia mambo ya namna hii, anaweza akataraji kuoa, na akioa atakuwa ni baba sahihi. Mtu ameanzia mambo haya kuanzia miaka hiyo 8, 9, 10 mpaka anakwenda form 1, form 2 kazoea, halafu baadaye anaweza kutamani kuoa? Hawezi kutamani, wala hata kama akitamani hawezi kuwa baba bora. Kwa hiyo wazazi, ujumbe wa leo, Ijumaa yetu ya leo, na kuombeni sana katika hili, ni la kweli na ni la hakika. Tuanze kusema sema, tuone jambo hili, tuwachunguze watoto wetu, tuwahoji kwa kina. Inawezekana ikawa sio mtoto wako, lakini akajua mwenzake anafanyiwa hayo, akakusaidia kwamba anayefanya mambo haya ni fulani, tunasoma naye. Unamfuata mzazi wake, unamwambia tuokoe vizazi vyetu kwa tabia hii. Baba zetu na babu zetu, kama ulikuwa unatulawiti sisi, tulikuwa ni wanaume sasa. Wewe baba uliye muhimu, kama ulikuwa unafanyiwa hayo enzi hizo, ungekuja msikitini, ungekuwa mtu bora, unatembea barabarani, unajiamini. Kwa nini turidhie watoto wetu wafanyiwe hivi? Kwa hiyo ujumbe wa leo ulikuwa ni huu, na kuombeni tukitoka hapo tuanze kazi ya kusema sana. Mambo ni mabaya, mambo yana ushahidi, watoto wengi wanafanyiwa mambo yasiyostahili. Kwa haya machache, naomba sasa matangazo yetu yatangazwe, alafu baadaye.